KASACO TV, we make it happen.
Okay. Guys. Kwa mara nyingine tena naoka sal mbele ya kamera za KASACO TV. Nipo na mshikaji hapa ambaye ni ndugu yake na yule yule ambaye kabisa anaongea sana, sijui baba Fina, sijui baba nani. Kwa hiyo ndo hawa mashikaji ambao kwenye mtoko wa Valentine walitoana wao wawili eti wanaenda kutafuta biashara. Hebu tuanzie kwanza hapa. Ninakutambulisha mwenyewe, tuambie anafanya nini na kwa nini siku hiyo alitoka na dume mwenzake. Atatuambia mambo vipi?
Fresh mzima.
Okay, uko poa?
Ya nipo fresh.
Mambo yanaenda.
Yanaenda kabisa.
Okay. Valentine. Tunaanzia kabisa kwa Valentine. Ulikuwa na nani? Maana ameniambia ndugu yako kuwa mnaishi wawili then tena mkaenda nyewe wawili.
Ndio amekwambia hivyo, tulikuwa wawili na tumetoka sisi wawili. Maana sio eti tumetoka kimtoko, ila tulitoka kibiashara zaidi. Maana sisi ni watu wa business sana hivyo. Kwa kuna biashara vyetu ambavyo tunatumika hapa. Sio eti sisi ni watu wa mademu sana, hapana, tumeshachaga mambo kama na hayo.
Hebu kwanza tuanzie hapo. Hivi business inahitaji kama nani, kama ndo mtaji wa shilingi ngapi hivi business?
Yaani hiyo kitu ni kufuatana na hela ambazo unazo. Unaanza tu, yaani haihitaji eti hela nyingi, hela ndogo ambazo unazo tu unaweza ukaanza.
Okay, kwa hiyo business ni kitu ambacho kinaleta na mtaji wowote ule.
Wowote ule.
Okay, na labda biashara yako ambayo unaifanya ulianza tokea lini?
Ya, kwa sasa sijui kama na miaka mingapi, maana nimeanza bado nikiwa mtoto sana. Nifahamu kujitambua tu, nikaona acha nijitafute.
Ujitafute.
Ya.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ushaleta kipi labda cha kuboresha nini?
Maana kwa sasa namiliki nyumba, tutamiliki nyumba ya sehemu yetu hii nyumbani kwetu.
Unamiliki nyumba. Okay. Mbona niliambiwa kwa mna bodaboda pia. Eti ni kweli au?
Ya maana sisi wafanya biashara inabidi tujiongeze tu kiivo ili biashara tuzidi kukuza biashara vyetu. Maana sisi tunatafuta hela.
Natafuta hela. Afu pia naona uligusia masuala ya mademu, sijui mimi sinaga mademu sana. Mbona umejihisi na kati sijakuuliza chochote? Kwa nini umesema hivyo?
Maana ningekuwa na demu siku ile ningetoka naye, lakini kwa sababu sina demu nitoka na mikate, ndio biashara vyangu.
Oh, maskini. Na kwa nini mkaka kama wewe hivyo huna hata demu yeyote yule? Kwani mademu walikukosea nini kiasi kwamba huwezi ukawa nao?
Ya sio tu amenikosea, ila sina muda huo wa kutongoza mademu. Pengine wanitongoze, maana mimi nipo.
Maana wewe upo.
Mtu
Ila miaka inaenda.
hamna mtu mwenye hela atafuti yani wanawake wenyewe wanakutafuta.
Hivi una hela kama shilingi ngapi vibenki yani? Tuachane na ile ambayo unatumia wewe.
Ya mambo kuambia na ngapi ni siri yangu, maana hela ni za
Mbona unasema tajiri kama wewe sijui nini na nini? Hebu kwa wewe utajiri wako unajiamini kiasi gani?
hamna. Nipo vizuri maana silali na njaa.
Ulali na njaa.
Ya kama kawaida.
Kila asubuhi breakfast. Lunch labda unaweza kutumia chakula gani na pia unapendelea kula chakula gani?
Chochote kile nakula.
Chochote kile.
Ya
Na vipi labda ukimaliza kula uoga unatumia matunda?
matunda ni kawaida yangu maana nina hela.
Mbona kila kitu ukisema una hela? Hebu tuanzie kwanza hapo kwenye hela. Hela imekukosea nini?
Yaani mimi sitaji kuwa maskini maana natafuta hela sana kwa bidii kama alivyokuambia, maana tunatafuta hela ili uishi vizuri kwenye dunia inabidi uwe na hela. Ya maana kuna tofauti sana wakati wa huduma na hela. Inabidi utafute hela sana ili uishi vizuri.
Okay, labda vijana ambao kabisa wapo hapa camp lakini wanakuwa hawafanyi biashara yoyote ile, yani business zote zile za kujiingizia kipato, unaweza kuambia neno gani?
Yaani hapo cha kuwashauria watoke magetoni wakatafute hela, maana hela bado ipo. Muda wa kutafuta hela upo sana. Inabidi ili mbeleni waishi vizuri.
Okay, labda wewe unatafuta hela ili uje kuishi na familia au vipi? Maana nani muda wa mademu huna wewe.
Nikipata hela za kutosha nikiona hapa hizi hela zimeshanitosha hizi. Ya naweza nikafanya kitu kama hicho.
Okay, labda miaka miwili au mitatu kwa mbeleni tukutarajie kukuona wewe kama mtu wa aina gani?
Yaani nitajie yani kuniita kijana mwenye hela nyingi.
Kijana mwenye hela nyingi.
Ya
Kivipi? Labda unategemea kutufanyia vitu vya aina gani kiasi kwamba unakuja kuwa kijana mwenye hela nyingi?
maana nahitaji niwe na kiwanda kabisa cha kutengeneza mikate hapa hapa hivi.
Hapa hapa. Unaamini kwamba mambo yatakuwa sawa?
Atakuwa vizuri kabisa.
Okay. Neno moja basi kwa mashabiki ambao wanatazama kwa muda huu pia kwa KASACO TV.
Ya ningependa kuambia tu mikate yetu ipo. Tunaishi G1 hapa, ni vizuri wakitutafuta. Ya maana tunatengeneza mikate mizuri sana.
Nilisikia mikate ya kila aina.
Yaani inapatikana hapa.
Unaweza kututengenezea hata sisimizi.
Inawezekana.
Okay, kwa kuwa unaweza kutengeneza hata sisimizi, kwa tunataka zawadi moja kwa Kasaco TV. Okay. Mimi ni Walker Style 73, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.